Shikamoo. Nyie, njoo hapa. Mmetoka wapi?
Shule nimetoka shuleni.
Aliwaruhusu kwenda shuleni nani? Na kazi hapa ndani nani afanye?
Lakini tulikuwa tumeosha tayari vyombo.
Mmeosha vyombo? Wewe, nimsikia. Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Mmetoka shuleni. Nani aliyowaruhusu kwenda shuleni wakati humu ndani kazi hamjamaliza? Ha?
Tulikuwa tumeenda kwanza shuleni, tukirudi ndio tufanye kazi.
Mmeenda shuleni mkirudi ndio mfanye kazi. Kwa hiyo kazi humu nani afanye?
Lakini vyombo tulikuwa tumeosha na tuna muda mrefu tujaenda shule.
Wewe nyamaza. Mpaka baba yenu na kuumiza na bado.
Unaniumiza.
Mnaenda shuleni, kazi za ndani nani afanye? Ha? Naongea na wewe pumbavu wewe.
Lakini mamdogo, mbona tuliosha vyombo?
Mmeosha vyombo?
Tulikuwa tumebakia tu kudeki na tuna muda tujaenda shuleni.
Wewe, nilikwambiaje wakati unaenda nani? Wakati naondoka nilikwambiaje? Eh?
Wangu deki.
Udeki, ulideki? Ulideki?
Sikudeki.
Sasa ulikuwa kama hujadeki, ulikuwa unategemea nani adeki? Ha? Hivi kwa nini hampendi kusikia?
Mamdogo.
Nasema hivi na nitawakomesha. Yaani nitawakomesha nyinyi watoto. Nasema hivi mpaka baba yenu anarudi humu ndani, atakuta nimewaharibu hizo sura zenu. Mnaenda shuleni, ndani hamjafanya usafi. Eh? Hamjaosha vyombo, hamjafua nguo. Kwa hiyo mnategemea hizo kazi nani afanye? Kijakazi wenu nani humu ndani?
Hapana mamdogo, naomba tusamehe.
Nasema hivi mpaka baba yenu anarudi, atakuta nimewaharibu. Unajua nimewaharibu. Yaani nimewaharibu hasa. Pumbavu nyie. Yatizame kwanza. Na wewe. Nilikwambiaje wakati naondoka?
Niliambia nivue nguo.
Nilikwambiaje? Sasa zile nguo umefua? Vile vyombo mmeosha? Hivi mnanitafuta nini watoto? Nasema mnanitafuta nini? Nyie, shanzi kabisa nyie. Nani mtafuta kabisa mimi nimewaharibu pumbavu nyie. Kwa nini magumu kusikia? Nasema sasa hivi naomba vile vyombo muoshe na zile nguo mfue na humu ndani naomba mje msafishe. Tumeelewana? Changamka changamka. Tok tok. Kabadilishe nguo. Sasa hivi mrudi hapo mkafanye mkamalize zile kazi. Mbavu wakubwa nyie. Nasema hivi, fanya haraka huko ndani. Dakika mbili ziishe nimekaa hapa para wangoja. Nitawapata niwakomeshe huko kwa mbwa nyie. Mbavu nyie. Tumetoka kazi na ni shuleni. Kwa hiyo kama mmetoka shuleni, kazi humu ndani na nani afanye?
Wewe nyumba hela ya mboga.
Ngoja kidogo. Mke wangu. Hela mboga si nimeacha mezani pale?
Ningekuwa nimeiona na nikudai.
Kuna shilingi 2000 nimeacha mezani.
Shilingi 2000. Uone hata hebu unavyoongea. Hiyo 2000. Sijanunua nyanya, sijanunua mkaa, sijanunua mafuta, sijanunua maji. Hiyo hiyo na mimi nile.
Mke wangu, wewe mpaka unaiona shilingi 2000 ile, jua wazi kwamba kuna kupata na kukosa. Nimekosa ndio maana unaona shilingi 2000.
Nataka hela ya mboga. Usiniletee mchezo.
Kwa hiyo unavyoniforce hivyo nikaibe au? Lakini mke wangu, mbona vitu vingine havihitaji, yani havihitaji elimu. Ni vitu ambavyo unaweza kuvifahamu tu mwenyewe. Kipindi cha nyuma unajua wazi kabisa nilikuwa siachi shilingi 2000, nilikuwa naacha zaidi ya 2000. Lakini kwa sababu hamna ndio maana naacha pesa ya shilingi 2000. Wewe why? Kwanza kuwa napiga piga mikelele kiasi hicho hivi. Tambua kuna kukosa na kupata. Sasa hakuna chochote, sasa tufanyaje sasa? Eh? Ipo shilingi 2000 hiyo. Hebu angalia kitu ambacho unaweza ukala wewe ukatumia kwa mchana huu. Mpaka kufikia jioni, angalia masaa mengine.
Mlianza nini kuoa kati ya mjiwezi?
Sasa hapo unakuwa unakosea. Unakuwa unakosea kabisa. Sasa nisikie kwa kitu kimoja hapa. Ngoja mimi nitoke hapa, niende kahangaike mitaani. Kipata hiyo pesa ndio nakuletea.
Sema mwanaume kumbe mwanamke.
Unasemaje wewe?
Hebu amkeni. Amkeni. Yaani mmelala mpaka saa hizi mkitegemea hizo kazi nani afanye?
Shikamoo.
Nakuuliza na wewe.
Shikamoo.
Shikamoni.
Shikamoo.
Mmelala mpaka saa hizi kazi nani afanye?
Na
Ha?
tulikuwa
Yaani mmelala mpaka saa hizi hamjapika chai. Humu ndani hamjafanya usafi, vyombo havijaoshwa. Kwa hiyo mnategemea nani kazi afanye?
Tupona ka.
Ndio mlikuwa mnaamka. Hapa ndio mlikuwa mnaamka. Ha? Nasema sasa hivi fanya haraka mkafanye zile kazi. Mmenielewa? Fanya haraka wewe. Sogea. Sogea. Sogea hapa na wewe sogea, sogea.
Naomba tusamehe.
Fanya haraka pumbavu nyie. Fanya haraka. Nasema hivi naenda kujiandaa, nataka nitoke. Hoe wenu zile kazi nilizowapangia nikute mjafanya, mtanitambua mimi ni nani. Pumbavu nyie.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Sana.
Karibu.
Sana.
Pita. Oh, Moses. Karibu.
Asante. Habari ya sasa bosi?
Salama vipi?
Safi.
Karibu.
Asante sana. Samahani, nimeenda ofisini pale. Nakutana na vijana wananiambia kwamba nimesimamishwa kazi. Na sijajua ni kweli wanaloliongea.
Ni sahihi. Mimi ndo nimeacha maagizo haya.
Lakini bosi, labda kuna tatizo lipi ambalo limesababisha nisimamishwe kazi?
Moses, unafahamu natumia gharama gani kuendesha kazi hapa
Ni kweli, nafahamu.
Kwa hiyo huwezi ukajitokeza uzembe wowote nikalifumbia macho.
Sawa. Ni uzembe upi uliotokea mpaka unasababisha mimi unifukuze kazi? Maana kama ni kwa hali hii tunayopitia haijaanza sasa hivi. Waga inajitokezaga kila mwaka. Sasa sijajua ni kipi kikubwa ambacho kimesababisha mimi niweze kufukuzwa kazi. Uweze kunifukuza kazi wewe hapa.
Mimi kazi yangu ninapoacha maagizo, nataka maagizo yaendane na jinsi nilivyoagiza. Ninapoona utofauti siwezi kulifumbia macho. Ni kweli maagizo hayo mimi ndo nimeacha. Kwa hiyo utasimama kazi mpaka pale nitakapojiridhisha. Basi nitakuita utarudi kazi.
Oh, okay. Sawa bosi. Ngoja mimi nikuache.
Kuwa na wakati mwema.
Mbona unalia? Alafu pia una mawazo. Kipi ambacho kinakuuliza dadangu?
Leo hii mama angekuwepo, tungekuwa tunateseka kiasi hiki. Ni bora mama alivyo sasa hivi. Tulikuwa tunaishi kwa raha, shule tulikuwa tunaenda, kazi tulikuwa tufanye, lakini tulivyobaki na mama mtoto, kazi tunafanya, shule hatuendi. Nimemkumbuka mama na baba, ni bora hata angekuwepo.
Ninajua dadangu unavyoumia. Ninajua umemkumbuka mama.
Umemkumbuka baba, ila ulivyomkumbuka mama na mimi ndivyo nilivyomkumbuka mama. Tunanyanyasika humu ndani, tulikuwa tuoshi vyombo, tulikuwa tudeki ndani, tulikuwa tufui nguo, lakini leo hii tunafulishwa nguo, wanatuoshesha vyombo. Nimemkumbuka mama yangu tena sana.
Sawa cha mdogo wangu, lakini anachotendea sidhani kama ana upendo kwetu. Mbona mama alivyokuwepo tulikuwa tunafurahi vizuri tu, lakini mama alivyoondoka nini tumebaki kama misukule tu duniani.
Ni ndio.
Kazi zote tunaachiwa sisi, shule tumekataliwa kwenda. Sidhani sasa kama hapa kuna muhimu wa kuishi. Ni bora tu tungeondoka tukatafute maisha yetu.
Sasa tutaondoka, tutaenda wapi? Tutakimbilia wapi? Hatuna pa kukimbilia.
Popote pale tutaenda, mdogo wangu.
Ninajua kuwa unaumia tena sana, lakini ni bora tungemsubiria baba tuje tumwambie. Sasa tunachukua tu uamuzi wa kuondoka, je, tuna tukapatwa na matatizo. Ninajua tunateseka huko ndani, sisi tumekatazwa hadi kwenda shuleni, lakini wacha tuvumilie tu, tumsubirie baba. Baba atajua cha kufanya.
Sawa mdogo wangu.
Futa machozi.
Mke wangu. Mke wangu. Okay, sawa. Naomba unisikilize. Hivi ninavyosema, nimefukuzwa kazini.
Ulivyokuwa na kazi, tulikuwa tunaishi maisha ya taabu sana. Saizi huna kazi, tutaishije? Ila mwanamke kuolewa na mwanaume maskini ni uzembe wake.